Miraj, ambaye wewe ni nominated senator wa Mombasa na unaitwa Mama Haki, na nikiangalia sijui ni haki gani hiyo unayoifanya, kwa sababu tangu kuwe nominated sasa ni miaka 3. When I try to put down 1 2 3 nione ni haki gani ambayo iko recognize umeletea watu, sioni. Mimi naona mbwembwe tu. Mohamed Faki tunajua ule is sleeping person. He cannot move a mole, not even a fly. We know why he's there on that seat.
You are watching Van TV Media, your favorite channel.
Na swali nataka kukuuliza. Hii nchi yetu ya Kenya iko na policy 70,000. Public policy za Kenya, the Constitution of Kenya, mpaka sasa wewe Mkenya umejua zinamsaidia nani? The public policy za Kenya zinamsaidia nani? Hazimsaidii Mkenya, zinawasaidia wao wachache. Saa hizi kampeni imepamba moto. Watu waliopigiwa kura miaka 3 iliyopita ambayo inaisha kesho, miaka 3 iliyopita, na watu walikuwa nominated miaka 3 iliyopita. Naomba nikuulize swali moja. Saa hizi wanazunguka wakiitisha kura za 2027. Wewe kama Mkenya jiulize ni nini wamefanyia katika hii miaka 3. Tuliwaona kutulia, kupigana vita wao kwa wao, kulipa vijana wetu na kuingilia maandamano yetu yalikuwa ya amani, wakayaingilia na wakalipa vijana wao, wakalipa wauni, wakaja wakapiga vijana wao. Wanasiasa waliolipa watu wapige vijana wetu risasi. Na saa hizi polisi wamekuwa wajanja, wakija barabarani wanakuja kama terrorist. Hakuji kama amevaa kama polisi na sura, amekuja amejifunika kitambaa, haujui ni polisi, haujui ni jambazi. Jamanini, kweli wananchi ndo wenye nchi. Mpaka tumefika mahali polisi akifika kuja kukushika kwa sababu uko kwenye maandamano anafunga kitambaa. Jamanini, Gen Z, hongereni. Hawa watu wamewaheshimu kwa sababu wanajua mkionekana sura kitawaramba. Na that is what we mean, the sovereignty of the country is on the people. Lakini kuna swali nataka kukuuliza. Tuko na maseneta nominated na voted. Mombasa tuko na Senator Miraj na tuko na voted Senator Mohamed Faki. Tuko na lot of MPs across Kenya. We have MCAs, we have women reps. Kweli hawa vijana wetu wanaabductiwa kila siku, wanauawa. Sijaona mbunge hata mmoja, sijaona seneta hata mmoja, sijaona mtu yoyote akiquestion the abduction of our youth because it's not on the right of the duty na haiko katika constitution. Hivi mnataka kuniambia Miraj, ambaye wewe ni nominated senator wa Mombasa na unaitwa Mama Haki, na nikiangalia sijui ni haki gani hiyo unayoifanya, kwa sababu tangu kuwe nominated sasa ni miaka 3. When I try to put down 1 2 3 nione ni haki gani ambayo iko recognize umeletea watu, sioni. Mimi naona mbwembwe tu. Mohamed Faki tunajua ule is sleeping person. He cannot move a mole, not even a fly. We know why he's there on that seat. Lakini wewe Mama Haki, kina Seneta Thang'wa, seneta ni wengi sana. Munataka kuniambia mumeshindwa kuuliza kwa nini vijana wanakuwa abducted na wanauawa? Mumeshinda kuuliza hata kama wamefanya makosa, there is a constitution of Kenya which allows them waletwe kizimbani na wasomee makosa yao. Sasa watu kama hawa ambao ni cowards, hypocrites, Mixed element of chromosomes. These are the people ambao wamelipa wale wale vijana ambao wali make sure kwamba hawatawahi pata kazi, anawalipa 200, 500 wawafanyie kampeni tuwape kura 2027. Mkenya, sogea karibu nguulize swali. Hivi utampigia vipi mtu kura ambaye wewe uliompigia kura ukipotea, no matter ni kosa gani umefanya, hawezi kuuliza? Uko sure huyo ndio mtu unampigia kura? Mtu ambaye anaitwa senator mwenye kuleta policies, kupitisha policies ambazo zitasaidia Wakenya, na anashindwa kumuuliza rais wake swali, na anashindwa kusimamia katiba na aulize swali. Kweli ni haki? Waliofanya makosa wamefanya, lakini kweli ni haki polisi na viungo vilivyoundwa ambapo former DP ametuambia ni kazini yake fulani na fulani na fulani, ni haki? Ndiyo sheria yetu ya Kenya. Na wewe ukiwa umekaa hapo, kila siku naimba katika hii platform, nawaambia the constitution of Kenya, it's not protected and it will never protect anyone. It's not guarded and it will never guard anyone. And since we have Martha Koome as a joker, a person who is supposed to protect the constitution and make sure that the constitution of Kenya, it is fully implemented and followed, she's a joker. Do you think the senator ambaye munamuita Mama Haki, kesho mkimpigia kura Mombasa awe senator, vijana wa Mombasa wabebwe waende wakauawe na wakutikane katika mito? The cowardness of that lady, the angry for the power, the way she nursed the ego of the people ambao wanafanya makosa, she cannot ask question. Do you think she will be able to stand for you as a voter? And any other nominated senator, kina Gladys Roba, who they are very happy sharing their pictures and their videos with their boyfriends from another African countries. Do you think Gladys Roba can stand up and demand answers for the people of Kenya? I know you have the answer. Na unafikiria Mama Haki ana deserve 2027 kura? Hilo ndo swali langu nimekuachia. Walio kwenye viti sasa washafeli, na mkikataa mkubali, wanarudi kwenye viti, kwa sababu kuna kitu ambacho kimepandwa katika akili za Wakenya kwamba Wakenya si wao wanaamua ni nani anapita na ni nani hapiti. Mpaka kila kaunti ina mtu ambaye anaongoza. Kwa hivyo you need to please the status quo first before you come down here to campaign. And then that is the person you are waiting for them to stand up for you. Mombasa, muna Mama Haki ambaye ni kama doli. Haki ambayo ifanya, she cannot put it on one portfolio. The only thing hawa watu wamekuwa wakifanya, wanatoa foundation tofauti, mnaoneshana wanapeana vitabu. We are not here for books. We are not here for bursaries. We are not here for the food or for you to attend our traditional and cultural event to show us that you can attend. We are here for you to bring the policies, to make sure the constitution works and the policies those help Kenyans. We are here for you to stand tall and ask questions against your president or anyone if a Kenyan anadharauliwa ama Mkenya ananyanyasika. Now, if you cannot provide that, do you think you have a right to be voted as a senator? Kenyans, Swali hilo nimewachia.